Kuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili gemu unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako. Naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu atakugombezwa upendi.
Unajua nilikuwa na ratiba ya kutoka, lakini baada ya kuona simu yako nikajua ni unanipa taarifa ya ile kazi niliyokupa. Vipi, umeikamilisha au? Maana muda nimekupa ni mrefu sana.
Bwana landlord, mimi nimekuja hapa nina shida bwana. Kuna kitu nataka niulize.
Hivyo kijana, unatafutaga sababu ili mimi nionekane ni mbaya kwako na dada yako nimkose kabisa, si ndio?
Hapana landlord, sio hivyo.
Yaani wewe hicho ndo unachotaka, kwa sababu unakaa kwangu bure ili mimi niwe na dada yako, au nafikiri bila wewe dada yako mimi siwezi kumpata, si ndio? Hamna shida, basi nitafanya njia zangu mwenyewe ninazojua ili mimi niwe na dada yako. Sasa sikiliza, huku tunapoelekea na kufukuza kwangu, alafu mimi nitajua Maua nampata vipi. Tumeelewana?
Eh bwana landlord, hilo swala la mawe mtu achane nalo kwanza. Mimi kilichonileta hapa kuna swala moja linanichanganya sana. Hilo swala la mawe mimi nitalikamilisha, nimeshakuahidi. I promise. Ila swala lilonileta mimi hapa kwako ni kuhusu binti mmoja ambaye umempangisha pale kwako. Anaitwa Pinki.
Pinki gani? Na kwa nini unamuulizia?
Landlord, yule Pinki mimi nipo naye kwenye mahusiano. Ni mpenzi wangu. Ila hivi karibuni hapa mawasiliano kidogo yalikuwa yamekuwa ya kuyumbayumba kidogo na nini, simpati kiufupi. Sasa nikahisi labda kama atakuwa amehama au utakuwa na taarifa. That's why mimi nimekucheki, kama unafahamu labda alipohamia uniambie, kwa sababu kiukweli mimi nateseka ndugu yangu.
Kwa hiyo Pinki wewe ni mpenzi wako na mpo kwenye mahusiano. Ehe, ni mahusiano ya muda gani hayo?
Ndio landlord, vipi? Kwani kuna ubaya?
Hapana, nimeuliza tu kwa sababu nyie vijana huwa mna mambo mengi sana.
Ya, kiukweli mpenzi wangu nipo naye kwenye mahusiano. Ah, japokuwa aliniambia kwamba mahusiano yetu yawe ya siri, na mimi nilikubali kwa sababu ya mapenzi. Umeona? Nikabadilika, nikaacha mambo mengi, mambo kibao nikaachana nayo kwa sababu yake, ili nisimpoteze. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo, hapatikani, sijui alipo. Yaani kiufupi mimi nateseka. I don't know, sijui nifanye nini ndugu wangu. That's why mimi nimekuja kwako kaka.
Okay, mi sina taarifa zake zozote zile, na kama amehama basi mi hajanitaarifa.
Basi sawa, mimi ngoja niendelee kumtafuta.
Kwa hiyo Pinki nimemweka kwenye nyumba yangu akae bure. Huyu Papi nimemweka kwenye nyumba yangu aniunganishie mimi niwe na dada yake. Wameungana wanafanya mahusiano ya siri. Kwa hiyo wameona wafanya haya mapenzi ni game sasa. Kwa hiyo wananichezea akili yangu. Mimi ni mjinga. Kwa hiyo mimi ni mjinga. Makweli mapenzi ni game.
Haya mapenzi game, mimi siziwezi game, nawe punguza game, ili moyo utulie. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game.
I hope nitakupata mama. Yaani mpaka imefikia hatua hii Pink, yani kwamba ni sina namna nyingine. Yaani hapa mimi naassume tu kwamba umepotea yani. Sitaki kuwaza kwamba umepatwa na jambo lingine baya zaidi ya hili. I hope utapatikana mama. Kwa sababu mpaka sasa hivi hupatikani kwenye simu. Isitoshe simu ya mapenzi, yani kama ilikuwa ni sehemu ya kwenda uniage ungeniaga mama. Pink papi wangu. Umepotea kipindi ambacho yani mimi bila wewe siwezi yani. Yaani yote kwa sababu nakupenda sana mama. Nitahakikisha nakupata kwa namna yoyote ile. Nimeanza na hatua hii. Bado polisi na kwenye maredio na hata kwenye magazeti mimi nitakuwepo. Nakupenda sana Pink Papi. Nitahakikisha nafanya vyote mpaka nikupate. I love you.
Enda ubaya utalipwa ubaya, mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza siwezi, nanifanya mimi natokwa machozi, na wazatania chukie mapenzi la nashindwa kwako, naisha hamu hata kula siwezi. Skendo za
Natamani mtoto wetu awe wa kiume, awe handsome kama babake. Nasikia raha sana kuona mtoto wako tumboni, na naamini mtoto wako pia atakuwa na furaha sana kupata baba kama wewe. Nakupenda sana. Nimemiss sana kulala na wewe. Hata sijui kwa nini umeamua kurudi kwa mke wako. Na nikwambie ukweli kwamba mke wako ana mimba ya mwanaume mwingine. Ukasirike tuondoke zetu tukaendelea na maisha yetu kama mwanzo. Ila naamini kuna muda sasa hivi tutaishi mimi na wewe na mtoto wetu kama familia. Kwa namna yoyote lazima iwezekane, mume wangu. Sitaki kukupoteza. Japokuwa mdogo wangu anafanya sipati nafasi inayostahili kwako. Najua ni swala la muda tu. Nitapata nafasi ya kuishi na wewe kipenzi changu.
Sana. Katoto ketu katakuwa kazuri.
Dada, mbona kama hizi ni nguo za mume wangu za ndani?
Ndio mdogo wangu, nimeona tu nikusaidie kufua ili uendelee kupumzika.
Hata kama ni kunisaidia, umeshafanya usafi ndani inatosha. Ni heshima gani kufua nguo za shemeji yako? Kwa mfano akaja akakukuta, mimi nitamwambia nini au nitamjibu nini?
Akiwepo siwezi kufua, ila kwa sababu hayupo, acha tu nikusaidie. Hata akirudi atajua ni nani amefua.
Dada, hebu acha hizo bana, utafua mwenyewe.
Mdogo wangu, mimi pekee ndo ninayejua hali yako hapa ndani. Ndio maana nimesema nikusaidie kufua. Wewe rudi ndani kapumzike. Mimi namalizia hapa naanika, hata akirudi hatajua ni nani amefua. Sawa mama?
Hapana dada, wewe ziache tu. Sijafikia stage ya kushindwa kumfulia mume wangu afu tena ni nguo za ndani.
Ndio ushaanza kufua sasa. Labda ukae pembeni, mimi nifue au usuuze.
He, makubwa. Mbona kama ashaanza kuwa wake wenza?
Labda ni ya mke mkubwa na mdogo. Kama hutaki kupumzika, hebu nenda kapumzishe huyo mtoto huko tumboni. Sawa mama?
Dada, hebu achana na hilo swala, maana linanipa stress sana, afu hata sijui nafanya nini.
Na inabidi ujue cha kufanya mdogo wangu. Eti niache kumfulia mume wangu, tutabanana hapa hapa.
Mapenzi ni mambo mbaya, yanatesa tena vibaya, usiombe akakuvaa wewe, wewe, wewe. Ili game unalocheza.
Dada, leo umenisaidia mpaka nimetamani ni bora ungekuwa unakaa hapa kila siku.
Usijali mdogo wangu, naelewa hali yako, kwa hiyo lazima nikusaidie.
Yaani dada, wewe acha tu. Mume wangu amerudi na furaha, lakini kila nikikumbuka kuhusu hii mimba furaha yangu inakata kabisa. Muda mwingine nikikaa huko ndani mwenyewe nawaza nafanya nini, lakini sipati cha kufanya.
Mara mwisho si uliniambia unatafuta hela utoe hiyo mimba? Kwani bado hujapata?
Nipatie wapi dada yangu? Dokta mwenyewe niliyokubaliana naye kwamba ananisaidia. Sasa hivi nikimpigia simu hata hapatikani tena. Yaani ndo kwanza nazidi kupata kichaa.
Nisikilize mdogo wangu, kwa sasa hivi kutoa hiyo mimba haiwezekani, maana lazima mume wako atajua.
Sasa dada, mimi nitafanyaje? Na nisipotoa mume wangu lazima ajue, na ni kitu ambacho sitaki kitokee, na sihitaji ajue kwa namna yoyote ile.
Mdogo wangu, wewe ni mwanamke na wewe ndio unayejua mimba ni ya nani. Mimba ikiwa tumboni hakuna mwanaume anaweza kujua mimba ni yake au sio yake.
Dada, hichi kitu nishakwambia toka mwanzo na narudia tena kukwambia, siwezi kumpachikia mume wangu mimba ambayo sio ya kwake. Alafu kwanza naanzaje dada?
Wewe kila siku unasema unaanzaje? Ulivyokuwa unaenda kukutana na huyo sijui nani, sijui landlord, ulikuwa unategemea nini? Acha ujinga. Kwanza sasa hivi unaona mimi nipo kwenye matatizo, unataka kuniongezea matatizo mengine. Alafu wewe sio mtoto mdogo. Na nilishakwambia wewe utakuwa mwanamke wa kwanza kumpachikia mwanaume mimba ya mwanaume mwingine. Hebu usiniongezee matatizo tafadhali. Wewe unaona kabisa na matatizo unaniongezea mizigo. Si nitapasuka mimi.
Au mume wangu.
Hey.
Dad.
Umeshindaje?
Salama mume wangu, karibu.
Thank you.
Nikupokee.
Nimekuletea zawadi.
Wow.
Mhm.
Naisoma funguo.
Mhm. God.
Wow. Hey.
Nzuri.
Thank you.
You're welcome.
Asante mume wangu.
Alright.
Basi ngoja nipeleke ndani mara moja. Si ndio?
Okay.
Kuna vitu vingine hupaswi kuvifanya mbele yangu. Unapaswa kuniheshimu. Sasa unafikiria mimi nitajisikiaje? Haya, umemletea mke wako zawadi, ya kwangu iko wapi? Mimi sipendi hivyo. Sipendi hiyo tabia.
Unaenda wapi?
Nataka nikapumzike kidogo, sasa nimechoka.
Hapana mume wangu. Toka dada amekuja hujaongea naye, hujakaa naye, humo tu kujifungia ndani, afu haipendezi. Twende naye. Twende bwana. Ongea naye kidogo, upige naye hata story mbili tatu, afu mambo mengine yatafuata, si ndio?
Lakini si bado yupo hapo.
Twende bwana, sio hivyo. Mgeni anakuja nyumbani, unatakiwa umkaribishe vizuri. Shemeji yako.
Habari Shem.
Salama shemeji yangu. Sijui utokako.
Mi niko sawa.
Shem, nakuona uko busy kweli. Ukirudi hata usalimie.
No, yani sio kama nafanya makusudi, hapana, lakini ni Pilika pilika tu za hapa na pale. So unajua toka nimepewa likizo jeshini ya muda mrefu na mradi nilipewa ni usimamie kwa sasa ndio huo napambana na kuona kutana rudi nimechoka sana. Ndio maana unaona hivyo shemeji, wala sio makusudi. Lakini si bado upo?
Mimi bado nipo.
Hmm?
Nipo.
Bado upo sana.
Bado nipo.
It's okay. Kama bado upo nafikiri tutakuwa tunaendelea kuonana au na sio?
Ndio.
Tutakuwa tunaendelea kuonana wala hamna kinachoharibika.
Unajua mdogo wangu, nafurahi sana ninavyoona mnaishi kwa furaha, amani, mnapendana. Natamani na mimi siku moja nipate mtu wa kunipenda kama hivyo. Lakini tatizo lililopo kwenu ni moja tu, mmekosa kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho dada?
Mtoto.
Basi dada, hebu achana na maswala bwana. Mimi ngoja niende kamwandalie mume wangu maji ya kuoga afu nakuja tule pamoja. Si ndio mume wangu?
Yeah, it's okay, it's okay. If kwa umekuja kuharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Eh? Na ulivyosema kwamba tumekosa mtoto una maana gani? Kwa hiyo kwamba umetuletea mtoto. Hebu acha upumbavu wewe. Wewe ni mtu mzima unajua. Eh? Okay. Sikilize. Unataka nikulipe kiasi gani ili uachane na maisha yangu kabisa? Au yani na usifikirie chochote kuhusu mimi. Eh? Au unataka nifanye nini ili uondoke kwenye maisha yangu kabisa? Niambie.
Swali zuri. Unataka tumalizane?
Of course nataka tumalizane. Uachane na maisha yangu, ukae mbali na mimi.
Okay. Ili kumalizana mimi na wewe, unatakiwa uwe wa kwangu milele.
Nisikilize wewe. Sawa. Hicho unachokitaka kamwe kitakaa kiwezekani. Umeshanielewa? Nampenda sana mke wangu. Nampenda kuliko unavyofikiri. Alafu unaweza kuondoka hata hapa, hata sasa hivi, muda wowote unaweza kuondoka. Usizani na kuogopa.
Na kitu ambacho ukijui, nakupenda sana kuliko unavyompenda huyo mke wako. Na hapa siondoki.
Unijui. Mimi ni mshenzi. Umeshanielewa? Sasa nitakunyosha. Si unajifanya una akili kuliko mimi? Unajifanya una kiburi mjanja. Mshenzi wewe.
Haya, nasubiri kunyooshwa. Sasa sijui nani atanyooshwa, mimi au wewe?
Tanyosha. Na hapa sitoki. Na kama kuzalia hapa nitazalia hapa hapa. Na utakapokwenda nitakufuata. Usinivuruge mimi. Na hujajua ukichaa wangu wewe. Babe,
Hey.
babe, amka basi. Washalala.
Okay. Njoo basi ulale kwa hapa hivi. Na mwenyewe nimekumiss na hamu kweli kweli na wewe.
Bwana babe, hapa hapatutoshi. Kwa fujo zetu hapa hapatutoshi. Naomba tuende tukafanye sebuleni. Unajua nimekumisi. Alafu nina hamu sana na wewe.
Oh, unatosha kama baby, mwenyewe nimekumiss na hamu na wewe. Njoo. Njoo lala basi kwa hapa hivi. Maana kasogea tutamwamsha.
Sasa babe, jamani. Hapa hapatutoshi. Si unajua lakini fujo zetu. Ndio tukafanye sebuleni. Twende na ukarekebishe mimba yetu. Babe, amelala huyu mwanamke, acha kumwangalia angalia basi. Alafu mwenyewe anajifanya anakupenda wakati ana mimba ya mwanaume mwingine. Amka baba. Mungu wangu. Nini kinaota? Mume wangu tulia. Mapema sana kuyawaza haya mambo. Bado mapema. Wakati utafika tu. Ila nampenda.
Kupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani yachukie mapenzi la nashindwa kwako.